Ni Dondoka Mtaa. Iko hivyo, yeah.
Alright. Okay, so mwezi wa saba ni kwa sababu kwa ajili yenu nyinyi bwana wanafamilia wa CFM, kwa ajili yenu nyinyi wakazi wa jiji la Dodoma, lakini kwa ajili yetu sisi ambao tunatoka mikoa jirani pia. Najua Singida sio mbali, Manyara sio mbali, sijui Tabora pia sio mbali, tunaweza tukasogea pale tukajoin.
Real talk.
Vitu ambavyo jana umevizungumza vimekuwa kama vimesisimua watu. Dondoka Mtaa ya 2024 ina utofauti mkubwa sana.
Kabisa.
Tupitishe tena utofauti huu, alafu pia utuambie kwa nini tumeamua kuja na utofauti wa aina hii.
Unajua tunasema siku zote mtu anapokaa kimya kwa muda fulani unajua anajipanga. Yaani ukimya siku zote tunakujaga na kishindo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tokea tumefanya Dondoka Mtaa mwaka jana mwezi wa 12, tukaona mapokeo yake.
Mm. Mm. Mm.
Okay, tukajifunza pia ni vitu gani ambavyo pia mtaani wanahitaji zaidi pindi ambapo tutarudi tena, na ndio maana Dondoka Mtaa ya mwaka huu basi imekuwa tofauti zaidi.
Mm. Yes.
Kama jana uliweza kutusikiliza vizuri, nilisema vitu ambavyo vitakuwepo kwenye Dondoka Mtaa ya mwaka huu, okay, ikiwa moja kabisa ni kauli mbiu yetu ya shiriki kijanja.
Mm. Mm. Asante.
Hii inakupa wewe fursa, ikiwa ni mwananchi wa kawaida, mfanyabiashara, mwanafunzi, umeelewa, wewe mjasiriamali.
Mm. Asante. Mm.
So ni time yako wewe kuweza kushiriki kijanja kwa sababu moja imedondoka mtaani kwako, sio?
Asante. Asante.
Umeelewa?
Mm.
Lakini pia tulisema kuhusiana na Swaswa Dondoka Cypher, okay?
Asante. Yes.
Hii ni moja kati ya segment ambayo inakusanya watu wengi. Tunajua burudani sehemu yoyote ambayo unakusanyika watu basi haiwezi kukosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Cypher itahusisha, unajua watu wakisikiaga neno Cypher wanajuaga tu ni hip hop peke yake, sio, umeelewa?
Hip hop peke yake, yes. Yes.
Lakini tumeiweka Cypher kwa sababu tu kuipa nguvu na heshima zaidi kile ambacho ndio kifanya.
Mm.
Lakini hii itahusisha wasanii wa singeli, wewe ni msanii wa Bongo Flava, unajua kabisa una talanta kubwa kabisa, karibu Swaswa, okay?
Mm. Yes.
Tutakuwa pale kwa ajili yako, na tunavyosema siku zote, free stage, free sound, free people.
Mm. Bwana bana. Hapana bana.
Free stage, free sound, free people.
Free sound, free people. Hebu pata hiyo hiyo. Yaani tunasema okay, ni free crowd tunasema ya mwisho.
Mm. Ah, kwa hiyo 103 kuna free tatu hapa.
Free tatu hapo. Sijui umeelewa, umepewa, alafu ni kwa ajili yako tu wewe mkazi wa Dodoma na mkazi wa Swaswa.
Asante. Asante. Okay.
So hebu tuipambanie, hebu tuishambulie hii fursa ya Swaswa Dondoka Cypher.
Yes. Mm.
Hiyo ya kwanza.
Okay.
Lakini pili, tuliongelea kuhusiana na Mama Ngano, okay, Mama Ngano Daily.
Asante. Ndio.
Tunaamini sisi wote ni watu wa kupenda malaji. Ukitoka asubuhi, mabachela wengi sio.
Ndio. Ah, bana wewe.
Unaweza ukawa na jagi la kuchemsha chai ndani.
Ndio, hivyo vimilikiji.
Sijui umenielewa? Baada ya kuchemsha chai ukitoka nje, lazima mtafute chapati, mandazi, vitumbua, nini, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Kawaida hiyo.
Kuna mabi mkubwa ambao ndo shughuli yao, ndo wanahakikisha sisi asubuhi yetu inakuwa njema zaidi.
Mm. Yes.
Hawa tunaita Mama Ngano. Kuna wengine mchana menu fulani hivi, wale maharage gari fulani hivi, yani mida hii hapa ndo mida yake.
Mm. Ndio.
Dambu dambu hivi.
Sijui umeelewa?
Mm.
Yani wale pia kuna mabi mkubwa ambao wanasababisha hizo biashara sehemu ambazo zinatuzunguka.
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuwajumuisha kwenye hili swala, okay?
Okay. Yes.
Kwa hiyo kama ninavyosema, crowd ni kubwa, inamaanisha watu ambao wako maeneo hayo kibiashara pia ni nzuri kwao na wanaweza kufaidika na hiyo.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande wa Mama Ngano basi, yule mama ambaye atakuwa kidogo ana kura nyingi kwamba unajua huyu mkubwa ni mtu, yani ushakwenda kula kwa Mama Juma, yani wali nazi, maharage nazi, yani samaki nazi, sijui umenielewa, pilipili ya kupika.
Mm. Ndio, hatari, hatari. Ndio. Wewe. Pilipili ya kupika.
Ushakula lage la Mama Juma. Noma.
Oh. Sasa ndo vitu kama hivyo hapo, sijui umenielewa?
Asante. Sasa hapo hapo kabla ya kuhama, boss, umetuambia kuhusiana na vile ambavyo tutakuwa na mama zetu, tutawafahamu, tutawajua, watapatikana vipi?
Yeah, real talk.
Utaratibu wake ukoje?
Kuna utaratibu. Naamini cha kwanza ni kuendelea kusikiza CFM, kuendelea kufuatilia CFM 103.3, utakuwa unapata maelekezo mengi zaidi, lakini kwa kushiriki zaidi kwa pale,
Okay. Mm. Mm.
kutakuwa kuna watu ambao watashiriki kusimamia kamati hiyo.
Okay.
Okay, kuna watu ambao watashiriki, watasimamia pia hizo kura na kila kitu.
Mm.
Mama ambaye ataonekana ni mama bora, mama ngano bora, basi tutamzawadia chochote kitu.
Mm. Ah, kwa mwisho wa shughuli kuna shughuli.
Kuna shughuli.
Kwa hata hapo kwenye Cypher pia kuna kitu, kuna wanasema mkono mtupu wa ulambwe.
Ah, lazima mambo ya
Mkono mtupu wa lambo. Sijui umeelewa?
Kwa kuna kitu hapo.
CFM tena.
Mkono mtupu wa lambo. Kwa hiyo chochote kitu, yaani
Tunarudi kwenye title, sishiriki kijanja.
Asa mtu anakujaje kushiriki tu hivi hivi?
Shiriki kijanja. Afu siku zote mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Sio sana mkabure.
Asa wewe endelea kukaa huko.
Endelea kukaa ndani afu uone itakuwa vipi. So hii ni kwa ajili yako pia, lakini pia nikufahamishe kuhusiana na wale ndugu zetu ambao jioni inapofika fika ile lazima tupate kidogo kitu cha kahawa nini.
Ah, gahawa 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 yahe.
Unajua ndugu zetu
Yahe, gahawa kidogo na kashata yahe.
kwenye viwanja unajua jioni ukienda kuangalia mpira nini, unajua zile ni utaratibu wa maisha yetu ya kila siku.
Ndio. Ni utaratibu.
Sasa kuna wana ambao ni wenyewe kaa yao noma, yaani akifika saa 10 mpaka ndoka saa 12 kawa iko noma vile vile.
Vile vile mzigo haupoi.
Unajiuliza huyu mwana anatembea na jiko muda wote, anatembea na nini muda wote? So au yani na anapima pima vipi?
Au viungo anaongezea muda wote.
Sijui umeelewa.
Bwana, yes.
Lakini ni kwa sababu ni biashara yake na anaifanya kwa sababu anaipenda, umeelewa? Kwa hiyo tunaamini kabisa watu kama hao wapo, na hii pia ni nafasi yao, kwa sababu wanapojumuika na sisi pamoja, basi ni fursa pia kwao kwa kuweza kufanya biashara, sio umeelewa?
Yes. Yeah.
Kujitangaza zaidi na kufanya vitu vingine bora zaidi. Kwa hiyo hawa nao watu watakuwa wanawazingatia, wanaangalia nani noma, sio umeelewa?
Right. Ah, sahi.
Wale wazee wetu gaha wale watakuwa wanatoa point zao kwamba oya, sema yule dogo pale kawa yake, mzee Ali hatari kabisa, hafai kabisa.
Gahawa ni Mzee Ali afai. Asante.
So iko hivyo.
Okay.
Tukaona poa tuongeze na vitu vingine ambavyo vitafanya siku yetu iwe ni siku kuu zaidi, sijui unanielewa?
Yes.
Siku zote unajua watu wenye familia, bonda wewe pia una familia.
Yeah.
Sometimes kuna yule dogo janja boda yule bwana, hebu peleka nyama kilo 2 home pale, unajua yani wazi bwana, uko wapi?
Ndi afu uwazi. Huna wasiwasi. Yeah.
Bwana sikiliza, pita soko fulani, chukua kitu fulani fulani fulani, peleka pale, alafu kitoka hapo hebu pitia ofisini hapo chukue buga lako. Sio kwamba bwana mzee mimi hata buku sina. Boda boda gani bwana? Una hata buku boda boda hebu jiongeze. Hebu jiongeze. Boda boda ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo kwa ndugu zangu boda boda pia tunaamini na tunaheshimu sana wanachokifanya, okay?
Yeah, true that. Yeah, true that.
Kwa hiyo hii pia itakuwa ni heshima kwao. Boda boda wangu, watu watakuwa wanasema bwana, kila mtu anatoa sifa za boda boda yake. Kama sifa za boda boda yake zimekizi au zinaonekana ni boda boda ambaye anastahili chochote kitu, sijui umeelewa, kama tulivyosema mkono mtupu wa ulambo.
Ah.
Kwa hiyo boda boda anatambulia chochote kitu pale.
Ah, tuende taratibu basi. Kwa hiyo tunaanzia kwenye wanetu wa Cypher pale kuna chochote kitu.
Kabisa kabisa.
Mama Ngano Daile kuna kitu anapata atakayeshinda. Mzee wa Kahawa Noma kuna kitu.
Kahawa noma.
Of course kuna kitu.
Boda wangu kuna kitu pia. Atasikai bure mzee.
Hatuwezi kukaa bure.
Tafsiri ya Dondoka Mtaa.
Yani iko hivyo, shiriki kijanja.
Shiriki kijanja bana.
Bwana, mimi bila kusahau ndugu zangu. Naamini kuna watu wengi sasa hivi hapa wanasikiliza Big Fuse, lakini pia wanatamani kuwa pia part of Dondoka Mtaa kwa namna moja au nyingine, kwamba na biashara yake.
Yeah, true that. Yes.
Hii ni fursa pia kutangaza biashara yako. Hii ni kampeni inaenda mpaka tarehe 6, okay?
Yeah.
Kwa hizi wiki mbili ukiwa mmoja kati ya wale ambao wanaweza kutangaza biashara yake. Tuna Maiso sasa hivi, okay?
Yes.
Ambao tuko nao hapa na tumekuwa nao tokea mwanzo, okay? Tuna ndugu zetu Ewura, umeelewa?
Ewura, yes. Tuna ndugu zetu Woiso, yes.
Tuna ndugu zetu Oiso, sio umeelewa? Hao wote ni watu ambao pia tunaenda nao pamoja, na kwa namna moja au nyingine wanaona impact ya wao kushiriki Dondoka Mtaa. Sasa wewe kama mfanya biashara na biashara yako, basi hii nafasi kwako. Moja, unaweza ukafanya biashara ukatangaza na sisi kuelekea Dondoka Mtaa, lakini pia ukatangaza na sisi siku ya Dondoka Mtaa, okay? Kwa sababu hapa tunaamini kuna watu watakuwa wanahitaji vinywaji siku hiyo, kuna vyakula pale, kuna nafasi nyingi za kufanya. Kuna mtu anaweza kusema bwana, mimi nataka kuweka jiko langu tu pale nichome nyama, sio
Yes.
Chome nyama.
umeelewa?
Fursa.
Watu wa enjoy pia, ni fursa. Njoo CFM tuende sawa, yani ni swala ambalo linawezekana kabisa. Kwa hiyo tumeweka pia kipengele cha biashara yangu.
Ah, sasa hii meseji kumbe ya mwanangu Chibago hii inaweza ikawa ina majibu. Ananiulizaje? Anasema muulize hapo mkuu, sisi bwana tunachoma mishikaki ile ambayo mitatu jelo, tunapata nafasi?
Yeah. Mzee wangu.
Amna bana.
Na hiyo mishikaki ndo ya mtaani sasa.
Of course.
Na mchongo ni Dondoka Mtaa.
Kwa hiyo wanetu wanaweka majiko
Ile
Bwana kabisa.
pale.
Mimi natamani nione majiko ya mishikaki tofauti tofauti hata 10, 15.
tofauti, majiko ya mahindi,
Sio umeelewa?
Da kweli.
mihogo ya kuchoma
Jioni jioni kuna wale dada wanauzaga uji wale.
Ndio.
kabisa.
Tamani sana pia kuwaona maeneo yale.
Asante, asante.
Sio umeelewa?
Bana, Dondoka Mtaa 2020 formula hii hapa. Shiriki kija.
Shiriki kijanja.
Kijanja kabisa.
Hapo hapo boss, kwa sababu najua time yako sio kubwa, Una mambo mengi, Dondoka Mtaa inakupeleka lesi mzee wangu.
Kabisa.
Kuna mtu ameniuliza hapa, na kwa sababu wewe ni hip hop na mimi na deal na hip hop vizuri, niliwahi zungumza kwenye Rewind. Ilikuwa imetoka album ya Mwana FA mwaka 2002. Ilitoka tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022.
202, yes.
Tafsiri yake kuna numbers kwenye rap na hip hop.
Yeah, real talk.
Dondoka Mtaa iliyopita ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 12. Dondoka Mtaa season 2 ni tarehe 6. Kuna nini katika hizi namba hizi? 6 na 16 hapa. Tuwekeni wazi wazee.
Na nikwambie kitu. 6 ukijumlisha 16 unapata ngapi? Sijui ushaelewa, unapata 22. Kitu kama hicho kwenye 22. 22 ni namba shufwa. Inagawanyika kwa 2 bila baki. Sijui ushaelewa. Na jana tulikuwa tunazungumzia kwenye ile miezi mitatu mpaka kuja tarehe 24 mpaka kupata miezi mitatu mpaka kuja kupata miezi minne. Miezi minne pia ni namba shufwa. Inagawanyika kwa 2 bila baki. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo mimi simsaidii kujibu.
Mbona pia nasahau kwamba jana tumetangaza
Tumetangaza
Dondoka Mtaa ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 6.
24.
Kuna 6 pia pale ndani yake.
Kuna 6 ndani.
Sijui umenielewa? Lakini hiyo 6 pia inagawanyika kwa
Sawa.
Kwa
ile 24 inagawanyika kwa ile 6.
6 bila baki.
Sasa
Sijui umenielewa?
mimi naamini na Watanzania wenzangu ambao tunasikiliza radio sasa hivi, na wewe ambao unasikiliza kutoka popote pale, iwe South Africa au popote pale ulimwenguni, ili swali bado linahitaji majibu. Brother, tarehe
Mimi
Kifupi.
16 mwezi wa 12, Kapelenyo tulia, wewe sio tabibu mfawizi. Tarehe 16 mwezi wa 12, boss, Dondoka Mtaa imefanyika Biology pale, Biology.
Tabibu mfawili.
Mwaka huu season 2 tarehe 6, 16 na 6. Yaani kuna nini hicho kitu ndani? Pamoja na hizo sita sita hizo. Na jana imetangazwa tarehe 24 mwezi wa 6.
Nikiwaambia
Bosi mwe wa wazi jamani.
siri za namba nayo wataiga. Waige na hii.
Bana ile noma. Ni.
Bana fresh sana.
I don't know, tunashukuru sana pia boss bana. Yes, msimamizi wa vipindi kutoka CFM 103.3 Jimmy J, Jimmy Jamal ametupitisha pia kama vile ambavyo jana alitupitisha bwana. Tayari bwana, sikukuu ya mtaa ishatangazwa rasmi. So ni wewe tu mwanetu ambaye unaisikiliza radio kwa mtaa wowote ndani ya jiji la Dodoma. Uzuri sikukuu ya mtaa haijalishi unatokea Kikuyu, sio unatokea Ngongona Ngox, wanangu wazee wa Malume kule kina mashine, najua hili ndio ni fursa lenyewe. So wewe uko na talanta bwana, mapema sana. Jana kuanzia kwenye Level Up Latino alikuwa anatoa maelekezo. So kama unaweza kumDM Kiki, unaweza kumDM Kapelenyo, unaweza kumDM Bonda, kwambia bwana mimi msanii nafanya. Lakini kazi yako ya muziki itume kupitia namba 0739 103 300 kwa njia ya WhatsApp.
103 300. Yeah, sure.
Sawa sawa. So andika pale juu, mimi naitwa Director G bwana, mimi naimba. Kazi yangu hii hapa. So uwe moja ya watu ambao unaingia kwenye ile listi ya wasanii watakao perform kwenye jukwaa la Dondoka Mtaa 2020 Formula. Bosi amesema kuna free tatu eh? Free stage, free people na free kiingilio bure.
Free cloud.
Free. Doctor.
Cloud.
Doctor, doctor. Sema poa.
Sasa si nimekaa kiti cha dokta.
Umekaa kiti cha doctor. Poa pia. Wakati haya yanaendelea pia sisi tunaendelea kujuza kuhusiana na washikaji zetu bwana, tunazungumzia Red Gold bwana KP.
Red Gold hawa hapa. Wapishi tunaelewa, nikisema Red Gold wanakuwa wananielewa nini ambacho namaanisha. Kwa sababu mimi ni moja ya mtu ambaye nimekuwa so excited na Red Gold kwa sababu